Ya Gongo la Mboto Bumila hapa kumfuata shabiki wa Young Africans kuongea naye machache na kwa undani zaidi kuhusiana na klabu yake ya Yanga baada ya Yanga kutupwa nje katika mashindano ya klabu bingwa, lakini nafasi ikiwepo katika kombe la shirikisho na NBC Premier League. Ataongea kwa undani kuhusiana na klabu yake pamoja na yeye kwa ujumla. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Swaumu Miraji Kasimu.
Swaumu, shabiki wa Yanga kabisa, na uzi wako umekupendeza kweli kweli.
Asante.
Vipi, unaonaje timu yako, mwenendo wa timu umeridhika nao?
Kwa upande wangu mimi nimeridhika nayo kwa sababu bado hatujakuwa hatua mbaya sana. Bado tupo kwenye hatua nzuri kwa sababu pia tumeenda shirikisho na imani Mungu atatusaidia huko.
Shirikisho mmeingia, lakini mashabiki wengi hayakuwa matarajio yao. Una lipi la kuambia mashabiki ambao wengi wao wamevunjika moyo kwa ujumla, yani kidogo hata yale matumaini ama kujiamini timu kumepungua kwa asilimia nyingi kidogo?
Mimi na imani na matumaini kwamba timu yangu bado iko vizuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi na imani timu yangu bado ipo kwenye nafasi nzuri.
Watu kupitia Supa TV ama watazamaji wangependa kumjua Swaumu ni nani, Swaumu hali yake ya maisha iko vipi kwa ujumla?
Mimi ni shabiki wa Yanga kabisa. Nimeanza kuishabikia Yanga huu mwaka wa 7 sasa. Lakini nina changamoto yangu kubwa zaidi kwa sababu nina matatizo. Miguu yangu kidogo ina shida. Kwa hiyo nilipata tatizo hili nikiwa mkubwa, sio kwamba nimezaliwa hivi. Ni tatizo la ukubwani, nilikuwa bado nasoma. Nilivyoenda hospitali walikuwa wananiambia sina tatizo lolote, nikichekiwa vipimo vyote vinaonyesha kwamba sina tatizo. Lakini kuna hospitali moja nilienda specialist ipo Masaki. Ile hospitali ile ni ya mifupa. Kwa hiyo nilienda pale nikachekiwa, lakini kutokana na gharama zikawa kubwa ndo nikawa nimeshindwa kuendelea pale, maana niliambiwa natakiwa niwe naenda kwa ajili ya kufanyiwa mazoezi, alafu gharama zake zikawa ni kubwa. Kwa hiyo nikawa nimeishia hapo. Kwani kiufupi kwa kipato changu so sipo vizuri.
Kwa hiyo kutokana na specialist tatizo linahitaji mazoezi zaidi ili kuweza kupona.
Ndio niliambiwa,
Na msaada mkubwa zaidi ni wa kifedha ambao utaweza kukusaidia wewe kupona.
ndio ni kifedha, kwa sababu pale niliambiwa natakiwa niwe naenda, yani niwe naenda kila baada ya wiki naenda kufanyiwa mazoezi. Kwa hiyo shida kubwa hasa pale ni pesa.
Changamoto gani ipi kubwa haswa ambao unakutana nayo pindi Young Africans anacheza na wewe unatamani kwenda kuishuhudia timu yako?
Changamoto kubwa hasa ni kipato, yani kifedha, yani kipato.
Kuanzia kutoka nyumbani mpaka uwanjani mpaka kuingia, mtiririko wake, changamoto ambazo unakutana zinakuwa kwa namna gani? Unashindwa wapi ambapo kunakufanya ushindwe kuiangalia timu yako?
Yani kuanzia nyumbani, kutoka nyumbani mpaka kuja kufika pale uwanjani, kwa sababu kutokana na hali niliyokuwa nayo siwezi kujimudu mwenyewe mpaka nipate company ya mtu. Kwa hiyo inakuwa inanipa changamoto kubwa sana. Saa ingine unakuta labda sina mtu wa kwenda naye, au labda saa ingine imetokea natamani kwenda uwanjani lakini sina nauli, labda sina fedha kwenda mpaka kunifikisha pale, kwa sababu ninatumia usafiri. Na kama unavyojua hapa Dar es Salaam usafiri mkubwa ni daladala. Kwa hiyo inaniwia changamoto kubwa sana, yani mpaka kuja kufika stendi nipande gari, yani changamoto za hapa na pale hivyo.
Kwa upande wa familia labda wanakusaidia vipi kutokana na matatizo haya ulionayo, especially pale ambapo timu yako ya Young Africans inapokuwa inacheza?
Ndugu zangu wananisapoti, japo sio kusema kwamba wananisapoti sana, japo ni kidogo, ila napata support ambayo sio kusema kwamba ni support kubwa ambayo kwangu mimi inaniridhisha.
Swaumu, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Mi neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Yanga niseme tu nawapenda na sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba nawapenda, tuipende timu yetu.
Kwa kumalizia kabisa, Supa TV imekuwa ni tamaduni yao kuwafikia wananchi popote pale walipo, umbali wowote wa Tanzania, iwe vichochoroni, iwe wapi, Supa TV tunawafikia, tunasikiliza yale mahojiano yao, kero zao pamoja na furaha yao kwa wanayanga, tunafikisha kwa jamii. Unajisikiaje kuona ujio wa Supa TV kukufikia katika maeneo haya ya Gongo la Mboto?
Najisikia vizuri, nimefarijika, na napenda kumshukuru Frank Yanga popote alipo. Najua wananchi wengi wanamfahamu Frank Yanga, ndo kanipa sapoti kubwa sana mpaka nyie kuwepo hapa ni kwa sababu yake, kwa sababu ananisaidia sana kwa upande wake. Sina budi kumshukuru.
Naam, Swaumu, watazamaji kupitia Supa TV sasa hivi wanafuatilia mahojiano haya. Msaada wako ama ombi lako kubwa kwa mashabiki, viongozi, mdau wowote wa soka ama mtu yoyote ambaye ameguswa na tukio hili, una lipi la kumwambia?
Ombi langu kubwa hasa mimi kwa upande wangu ni kama nilivyosema hapo awali kwamba nilikuwa nahitaji msaada kwa vyovyote vile, kwa sababu mpaka hapa sasa hivi ninavyoongea sina kazi kutokana na changamoto niliyokuwa nayo, kwa sababu japo nimesoma, nilisoma, nina cheti changu cha kompyuta, nimesoma miezi 6, kwa hiyo lakini kupata kazi imekuwa ngumu sana kwa upande wangu. Kwa hiyo kama wananchi wananiangalia sasa hivi, nilikuwa naombi kama kutatokea chochote, kuna kazi labda sehemu, kwa sababu mikono yangu iko vizuri, na uwezo wa kufanya kazi, mikono na nafanya vizuri sababu nimesoma kompyuta, naamini kwamba nikipata kazi na uwezo wa kufanya. Kwa hiyo popote walipo wananchi wanaonisikiliza sasa hivi, wanaoniona kwenye TV, naombeni tu msaada kwa hilo.
Gharama zake ziko vipi, na mtu yoyote aliyeguswa na tukio hili labda akitaka kumsaidia Swaumu anampata vipi Swaumu? Swaumu anapatikana maeneo gani? Namba zake za simu ni zipi?
Mimi napatikana Gongo la Mboto, mtaa wa Bumila, barabara ya Markazi, mtaa wa Bumila. Namba zangu za simu ni 06 54 02 84.
Mtandao gani? Na uirudie tena ili kidogo mtazamaji aweze kuisikia.
06 ni Tigo, 06 54 22 06 84.
Kwa kufanya hivyo unaona kabisa Swaumu ataweza kusaidiwa. Mtazamaji wa Supa TV, huo ndio msaada mkubwa ambao Swaumu amewaomba mashabiki, wadau wa soka pamoja na watu wote ambao wameweza kuguswa na tukio hili kuweza kumsaidia Swaumu kurejea katika hali yake ya kawaida, kutembea vizuri, kuendelea na shughuli zake mbalimbali pamoja na kuisapoti klabu yake ya Young Africans. Nilikuwa na Swaumu maeneo ya Gongo la Mboto, ambaye yeye ni shabiki wa Young Africans, ambaye ameongea kwa undani kuhusiana na tukio lake pamoja na tatizo linalomsumbua. Hii ni Supa TV, nisogezee Yanga yangu. Asante sana.